Yanga, Azam, Singida, Fountain Gate, ndivyo eh? Wapo kisiwani kwa mama Kizimkazi na wamepeleka sehemu ya vikosi ambavyo vimeleta ushindani mkubwa, lakini pia kuna APR Vitalo, kuna wale waliocheza na Yanga wale wa Somali wamenishangaza sana ile mechi yao nilivyowatazama.
Jasmus.
Ni miongoni mwa timu ambazo zimealikwa. Bandari pia Kenya ipo eh?
Yeah.
Ni miongoni mwa timu ambazo zimealikwa pale zinafanya vizuri, lakini ukiacha Jamhuri, KVZ, Mlandege na timu zingine nyingi ambazo ziko pale, tumeona JKU.
JKU ambayo watu wameenda kuvuna.
Bwana, tumeshuhudia tournament ya yenye daraja kubwa sana la ushindani kwanza, lakini nataka kuniambia kwa kumchukua Gamondi na Benchika ambao haya mashindano nimeona wachukulia serious sana, wamekuwa na watu wanajaribu kufanya majaribio yao, wakirudi nyumbani wafanya vitu vizuri. Nataka niambie ulivyoiona Yanga ya Gamondi na Simba Benchika hapa kwenye michezo miwili miwili mitatu waliocheza mpaka sasa. Karibu
Kama kocha mwenyewe amekiri kwamba kwenye mchezo wa pili hawakucheza vizuri, wala walipata matokeo.
Benchika. Yeah.
Nitakuwa muongo nikisema walicheza vizuri.
Sawa sawa. Hapo namzungumza Benchika sasa.
Yeah, of course ndo peke yake alolalamika kwamba timu yake haijacheza vizuri.
Yeye alizungumza kwenye press kwamba bwana Yanga
Wewe umeona kuna siku Yanga hajacheza vizuri? Yaani mimi nishasahau siku ambayo Yanga amecheza vibaya.
just in case jana wame struggle, jana juzi wame struggle.
Ukiniambia Yanga ilipata matokeo ndo nakumbuka. Wakiwa na nani? Wakiwa na kina nani? Hebu angalia utajiri walionao.
Yaani ukiona uwanjani unaona
How many players ambao wameenda AFCON wa Yanga?
Yanga ndo imepeleka wachezaji wengi zaidi kwenye mpira wetu hapa.
Eh?
Wachezaji 8.
Wanane ambao wote wanacheza kikosi cha kwanza kasoro Metacha Mnata.
Bwana hiyo kwa sababu ametaja Mnata tu ndo ambaye kaanza.
Afu huyo Metacha Mnata aliwapa alama 3 kule Mazembe. Metacha Mnata alikuwepo kwenye AFCON ya 2019 mchezo wa mwisho.
Yeah, alidaka mara mwisho Manula aliumia mchezo nyuma yake.
Sasa tazama kipa namba 1 wa upande wa pili ambaye alicheza mchezo wa Simba na Yanga, lawama zilizokuja na baada ya pale klabu haikumtumia tena. Tuliambiwa majeruhi yuko kule Misri. Kwa hiyo alikuwa majeruhi au alikula mkwaju?
Aishi Manula itakuwa alikula mkwaju. Si Aishi Manula?
Mbona hakutuambia?
Sasa mambo mengine anasema nje, mambo ya kifamilia hayo mengine.
Sasa
Maanake
lile lilikuwa la familia eh? Na hili la sasa hivi yani amekuja kama
senior. Justini bwana, Justini.
inchi. Unajua nachoka isike.
Anachoka.
Nachoka kwa sababu
Usichoke, usichoke, ndio unatakiwa uendelee kutoa elimu, endelee kutoa darasa, endelee kutoa mawazo.
unajua mimi huwa sina nidhamu ya uoga.
Yes.
Na ukweli wangu huwa unaniadhibu sana kwa sababu naonekana kimbelembele. Ila ukweli utaishi kuliko uongo utakaoishia kwa muda fulani.
Kabisa.
Kuwepo kwa Aishi Manula mimi nimesupport binafsi kwa sababu nafahamu experience alionayo, class is permanent, ubora alionao. Umeelewa eh?
Leadership ile.
Na ndio maana hata kwenye mchezo kabla ya mchezo wa Simba na Yanga, I'm telling you, tukiwa tunafanya build up ya kipenga mchezo kesho yake, leo tunaongeleaje? Kipa anaenda kudaka nani? Manula akiwa anaanza mazoezi mepesi katika posti zao, hana mchezo wowote kama wiki mbili tatu akawa anaonyesha mazoezini kwamba amerejea. Lakini tukasema kwenye mchezo huu Ayuba akiwa hajaonesha bado chochote, kuna lawama nyingi. Alafu kipa ambaye anaweza akapewa nafasi sababu alikuwa bado hajaleta matatizo ni Ali Salim.
Kabisa.
Je, Ali Salim Simba na Yanga inamtosha? Kwa sababu kuna mechi, alafu kuna Simba na Yanga, alafu kuna dabi
Ndo nini? Lazima ucheze mambo yote, wacheze wote kwenye kichwa kimoja.
kwa wakati mmoja. Sasa katika hayo yote hayo Manula anayo sana hayo, na hajaanzia Simba, alianzia tangu Azam,
Okay. Tunasema
lakini kafa huyo mkono, kwa sababu mechi ilikuwa inaonekana nzito. Kulikuwa na usemi tuliouzoea kwamba Yanga na Simba zilivyo, hata timu ina ubora vipi inaweza kafungwa na ambayo sio bora. Tulikuwa na hiyo assumption.
kwamba
Sio Yanga hii.
kwamba sasa hivi Yanga na Simba kama yani kwamba hii Yanga Gamondi kama
Narudia tena, sio Yanga hii. Unakumbuka ile Simba ya Okwi ile?
Yes.
Simba ilikuwa na, Yanga ilikuwa na garagazo wanavyotaka Simba.
Kabisa.
Ndio Yanga hii. Sasa hii hapa hii ina class. Ile ilikuwa na chemistry. Kuzoeana sana. Wachezaji walikuwa wamekaa muda mrefu. Hii ina class bro.
Hii ni ina daraja.
Yaani kuna sehemu unaona kabisa pale Yanga anatafuta goli.
Na
Na yani anakuambia utatoa utoi. Utatoa utoi. Ndio maana nikakwambia mara ya mwisho kuona Yanga amecheza vibaya lini? Kupata matokeo, yes, inakosa matokeo. Mimi sijakwambia kukosa matokeo.
Kucheza vibaya lini? Timu ikicheza vizuri inakuambia kabisa kesho nitakupa matokeo. Lakini timu haichezi vizuri, haipati matokeo, hiyo ndo haina ushawishi. Haikupromise.
Kwa Simba ichezi vizuri ila inapata matokeo.
Yes. Yes.
Kwa Simba
Siwalaumu, na narudia tena silaumu kwa sababu Benchika bado ana muda mchache Simba. Na nimefurahi pia kuwa na aina kubwa ya kikosi chao kipo Zanzibar. Itawasaidia kuendelea kujiweka vizuri, kwa sababu mimi nachotaka nione Simba na Yanga inavuka hatua ya makundi.
Klabu bingwa barani Afrika.
Yes. Kwa nini? Natamani siku moja nizione ziko nusu finali.
Klabu bingwa barani Afrika.
Yes. Robo tayari Simba katufikisha.
Kuna tuna
Na ni mara zaidi ya mara 5, moja ya shirikisho, 4 za klabu bingwa.
kwa
So hamna jipya. Natamani nizione nusu finali. Yanga kwa nini nataka nimpeleke huko? Kwa sababu heshima aliyotupa ya finali ya kombe la shirikisho miaka hii. Kwa sababu huyu mwingine anasema alifika lakini miaka hiyo.
Lakini hii miaka hii ya
Hii ya sasa hivi mitamu hii mikubwa, kuna Mamelodi wa hatari mno.
kuna
Yeye kafika finali kombe la shirikisho. So nataka nione hiyo heshima kumpa kama zawadi na yeye afike hiyo hatua ya nusu finali, sababu mwenzie kashafika robo.
nusu finali.
Kwa ndo maana nataka timu zicheze vizuri kwa faida ya taifa. Mimi sipo kwa ajili ya nani ajui nani anajua. Mimi nataka kwa faida. Unaona Azam atawa challenge. Shehe wangu kile nikijaribu kusema kwamba kuna siku itapoa haipoi.
Imewaka.
Sasa wale ndo wamepoa.
Wale
Wale ndo wamepoa. Na hivi tu wanapungua Faisal katika kikosi chao.
Faisal amepungua.
Mwingine nani ameenda AFCON?
Nani fullback,
Sidibe.
hapana, mzao wa Mtanzania.
Nani? Sospeter. Sospeter Bajana midfielder.
Kuna fullback pia mmoja kama sio Mzanzibari, nani alikuwa anacheza katikati akapeleka kulia, kushoto, nani?
Nishamjua.
Ukiacha Sopu, ukiacha Bajana, ukiacha Faisal, kuna fullback.
Bwana wana watu bwana na Sopu naye yupo.
Kuna fullback pia umempata anakuja.
Nishamkumbuka jina lake nalijua. Achana naye. Atakuwa saizi anaoga saizi. Faida ni kwamba mimi nataka kama hivyo Azam, unaona vyuma tumevitaja, Sopu, Faisal, Sospeter Bajana, one of the best midfielder Sospeter Bajana. Kwa kila kitu anakaba, anashambulia, ana nguvu, ana energy, umri mdogo.
Kabisa.
Faisal kadhalika, Sopu kadhalika.
Kabisa.
So hivyo ni vyuma, yani vyuma viko Azam. Na hivi vyuma Simba na Yanga vinacheza.
Aina inamaanisha Sopu na yuko cha Simba.
Au yes. Kwa nani? Kwa yupi pale nani anamsumbua? Miquissone. Huyu. Wewe Famasiara na Sopu nini wewe? We! Ngoja nikuulize, Faisal na Chama nani unamchezesha sasa hivi?
Kwa hiyo Faisal kanaanza.
Uchelewi sasa hivi eh?
Jambo jepesi.
Uko unajifikiriaga zamani.
Siku hizi hapana.
Namba zile pale, namba don't lie.
Yani fantastic. Yani
Sospeter na Kanuti.
anaenda Sospeter Bajana.
Sospeter na Mzamiru, toa experience, hataki baba experience hapa.
Anaenda Sospeter anaenda.
Sospeter na Gift Mauya.
Sospeter anaenda.
Kwa unaona vyuma hivyo.
Kwangu mimi naamini katika kiungo wa chini wa loko ambaye bora kwa sasa. Kina Mkude, kina Imini Bauto weke pembeni. Sospeter future kabisa.
Asampee na Aucho. Afu Pacome yuko juu yao, Aziz Ki, Max. Okra Magic yuko nje.
Wewe lako nini?
Uje vibaya tena hii hapa.
Kwa hiyo ulichoniambia kwamba Mapinduzi Cup mpaka sasa Justini, unafikiri Simba ndo wanajitafuta kupata angalau ule ubora, lakini Yanga tayari wanao ubora wao, wana daraja.
Na unajua kwa nini tunaona Simba haipo bora? Kwa sababu Simba imekaa kwenye ubora muda mrefu.
Kwa tumezoea mpaka tumekinai.
Ile sumu ya inatutesa. Lakini huko
Kwa tunataka tuone kile kile. Tunataka tuone kile kile.
nyuma, achana na miaka ya 90, 80, 70. Huko mimi nilienjoy. Vyuma vyuma kweli.
Unyama unyama.
Bro, I'm telling you. Na kutajia midfield 10 ambazo zilikuwa zinaenda timu ya taifa. Yaani timu imejaa midfielders wote wanacheza. Yanga na timu ya taifa na wote wanacheza rotation tu. Isa Asumani, Asuman China, Ramadhan Leni, Zamoyoni Mogera. Sorry, Method Mogera. Sawa eh? Thomas Kipese. Marota Soma Bo Jagla.
Mpaka hapo sita hata.
Nisikiliza, Marota Soma Bo Jagla. John Makelele Zigzaga. Mwanamtwa Kiweru. Hussein Masha. Kwa nini nimemweka nyuma huyu? Justin Mtekele, Justin Nicodemus Mtekele.
Justin wako kabisa.
10 na wote national team walikuwa wanaitwa hawa.
Hao ndo kapi.
90 tu.
Simba na Yanga hiyo, chuma hizo 10.
Watu 10 hao.
Sijaenda Pamba, TP Lindanda, Fumo Feliciani, Kitwana Suleiman.
Oho, oho.
We bwana wewe, Mteze John Lungu ndo anakuja Simba hiyo.
Kwa hiyo nataka mzee wangu kuniambia kwamba bwana Pele wa Mwanza kama naonyesha kusikia.
Juma Amiri Mafuta, Ngasa.
Faza mwenyewe Mzalfani.
Hey. Bwana bwana bwana, huku nyuma huku kina George Magere Masatu, Godwin Aswile Mrimba, Kenny Mkapa, Rafael Paul,
Oyo. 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 Oyo.
Kasongo Asumani.
Kasongo Asumani, Kasongo Asumani.
Ay bwana nyinyi.
Kumepita nyuma eh? Wakati.
Yaani timu ya taifa, I'm telling you bro, mimi nimezaliwa Chang'ombe.
Ah, nyumbani.
Kwa Uhuru, yani hiyo Uhuru ile ilikuwa inaitwa uwanja wa taifa.
Shamba la bibi.
Ukuta kama hapa tu.
Naning'inia ndani.
Ehe. Kwa hiyo yani kambi ya taifa ikikaa ile ilikuwa nakaga Salvation Army pale, afu mazoezi pale Uhuru Taifa. Kwa saa 8 nikitoka darasani Madenge Primary School niko Uhuru.
Wanatembea.
Unajaa mazoezini, Mungu hataki.
Watu wanaangalia mazoezi wengi.
Yaani football ni tamu balaa. Said Mzilai coach hiyo.
Silisedi Mzirai huyu ndo mwanadamu anafundisha Simba na Yanga huyu.
We bwana we bwana nyinyi. Bwana nyinyi acheni nyinyi mpira.
Marehemu.
Jamani nimemwacha marehemu Hamis Tobias Gagarino.
Apumzike salama.
Nyavu ilitoboka taifa na bomba lilipinda. Mwanaume anapiga mawe, Mungu hataki. Hizi zote midfielder timu ya taifa zimo.
Justin sasa unakata sana nyanya.
Kaulize mtu yoyote, kamuulize, nakutajia watu hawa wanne.
Unakata sana kachumbari. Bomba ilipinda. Ah, mwanaume.
Siku ukikutana na mkongwe Maestro, ukikutana na Ali Mayai Tembele, ukikutana na Jemedari Saidi, ukikutana na Geoffrey, hawa na Edo Kumwembe samani.
Maeso. Okay, Uncle Edo.
Hawa nimekuwa nao, nimewaona. Sawa eh?
Ah, okay.
Shaffih Dauda nimewaona, yani wakiwa wanaona huyu Hamis Tobias. Waulize Hamis Tobias anavunja ukuta wa fence, labda tuseme wa fence kama ipi, labda za shule hizi za msingi.
Gagarini. Okay. Kapiga mua
Mwanaume alipatikanika jela kwanza, picha linaanza.
bwana jela.
Yaani alitolewa jela ili aje acheze mpira. Adhina imekaaje jela?
Kumbe hizi stories za watu kupita majela kutolewa zipo sio Italiano tu.
Mtoto katokea Morogoro, shehe.
Anapiga anamuku.
Hiyo.
Kachanjie. Kapiga chuma mwanangu.
Yaani yule mwanaume bana, mimi unajua nikikwambia kitu.
Na nikitazama saikolojia kwenye macho unavyoongea, yani unadhihirisha kuna hisia kali.
Watu walikuwa wanautafuta mpira. Mechi ya Sigara dhidi ya Yanga. Mpira unatafutwa, alipiga penalty. Uko wapi? Lakini goli.
Haupo kwanza. Kwanza pale haupo.
Hey, hey, kule jeshini kule JW kule.
Alafu unatafuta.
Kule goli la kusini.
Gagarino
Babu, goli la kusini ukuta ulikuwa mfupi ila ukizama ndani ndo kuna shimo.
aliwasha moto.
Eba ulipigwa jiwe ndani ya nyavu, mpira haupo.
Kuna shimo, kuna tobo.
Shimo alioneka atoi shimo. Yaani ile speed imetanua wapi ikarudi.
Nyavu
Na sikudanganyi.
Refari akaita ndani.
Kaeka kati na linesman anasema mimi nimeona umepita.
Lakini ndo mpira.
Mwanaume huyo.
Ah, Mungu ameumba.
Babu, ukisikia Miss Tobias Gagarino.
Habari nyingine.
John Makelele zigzaga. Wewe unafahamu maana zigzaga?
Ile kichochora hivi ile.
Sasa hizo ni mtu anatembea na mpira huyo.
Kama nyoka hivi.
Huyo anatembea na mpira afu ana speed. Anaenda golini hiyo mwanaume. Max Striker kina Chumila, Zamoyoni Mogela, Saidi Mwamba Kizota, Sani Fulazalo Tingisha.
Edward.
Kwanza hiyo tingisha manake nyavu. Yaani hiyo nyavu imetingishika. Hi! Nye.
Hatujaona mengi sisi.
Ali Yusuf Tigana wewe.
Nimemsikia tu.
Nyinyi.
Kuna dhambi inatokea sehemu hiyo.
Magorie. Kuna Idi Pazi, Faza, Mohamed Maneja, top numero uno, Nemes Steven, Rifat Saidi kutoka Zanzibar.
Number 1. Steven Evans. Said.
Magokipa wanne timu ya taifa hujui. Clean sheet watu wote wanazo mia mia.
Sio hivi. Sio hivi.
Babu, clean sheet mia mia.
Mia mia.
Goli hazifungiki afu watu wanafunga. Mabeki wanajua balaa.
Asa what is
Ndio maana nikakwambia kipo kizazi. Sasa kiwepesi tu, Mohamed Hussein Machinga alikuwa anamweka benchi Nonda Shaban ambaye alipita hapa kama njia na akafanikiwa, akafika Monaco, akafika Blackburn Rovers, akafika kote huko.
Star kutoka DR Congo. Marseille. Kacheza mpira kwenye level kubwa sana.
Alikuwa anakaa benchi Mohamed Hussein ndani. Yaani Machinga goli moja mbili kwake ni normal. Balance.
Yuko fiti, yuko fiti.
Ah, mwanaume wewe.
Hasa wastani wa goli 15 katika msimu, it's easy. Yani easy.
Sio vitu vya kudebate.
Ah, so issue 15 goals. It's not an issue. It's not an issue. Mwaka hiyo 98 unaoambiwa msimu wa 97 98 ambao Yanga ilishia makundi, Raja Casablanca ndo makundi mara ya mwisho. Raja Casablanca, kuna ASEC Mimosas na Mining Rangers.
Na kuna South Mining Rangers.
Mining Rangers, sawa, ambapo Yanga alipata alama mbili, moja kwa Raja Benjamin na moja kwa Mining Rangers.
Benjamin
Lakini zote alichapika, yes. ASEC alipiga nje ndani, Raja kula akapiga 6 na Mining Rangers kula akapiga 2-1. Huo mwaka ilikuwa goli moja ukifunga UF kwenye CAF Champions League unapewa dola 1000, yani striker. Chinga kapiga 4, kachukua dola 4000. Mohamed Chinga kapiga 4.
Angeendelea.
Ha! Mtu amfika hapa. Anapiga mawe hizi pikipiki zote, anaangusha zote. Chukua kwangu. Mzee wangu ananielewa pale, chukua kwangu. Yaani mpira babu ulikuwa unaufaidi.
Chinga wani anapiga mua.
Yaani hawa yani nisikilize ninavyokuambia. Aziz Ki hajawahi kupiga anavyopiga Nteze John Rungu. Hilo neno Rungu alikuja tu, sio jina la mtu hilo.
Okay.
Mashine.
Hiyo ni miwa hiyo.
He? Huyo Fumo, hemsikiza ile jina Fumo Felician.
Piga mranga. Yaani Fumo Felician.
Mtu shehe kutoka Mwanza anakula sato, mtu na nusu, mtu na nusu.
Ah, lazima kumbe.
Huyu Juma Mgunda huyu. Mama ya.
Huyu ankali Pep Guardiola.
Mama mama. Mama mama.
Pep mwenyewe
Mama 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 mama.
alikuwa hatari.
Mama mama alikuwa anapiga. Yaani mimi nilikuwa nafaidi mashuti. Yaani mazoezi ya mashuti yakianza ile inaanzwa hivi ile.
Naguswa
Mama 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 Benjamin.
kwa makipa alikuwa
E baba, yale magoli ya Uhuru sijui yako wapi yale ya zamani. Alikuwa anapigwa mawe yale. Yanalia nga nga.
na mipira ya zamani ilivyokuwa migumu.
Na watu wanashabaa. Hey! Linakuja ile gozi la ng'ombe lile, ndio kipindi hicho tunaita. Wanaume wanapiga. Yaani mtu akijua chenga anajua chenga. Huyo Marota soma ball juggler, nakumbuka Simba na Yanga ya 2-1. Hii mechi ya 2-1 na Marota amerudi, alikuwa ameugua, alikuwa ametoka kuumwa. Sio kifua, I don't know. Lakini alirejea. Half time akapewa muda atoe kama show hivi. Hii mechi nakumbuka goli la kwanza alifunga, walipasiana machupa na machepe. Ya Simba wakatangulia. Sawa?
Maktaba hiyo.
Ehe, alafu goli la kuchomoa Yanga wakapiga tatu hiyo siku kwa sababu nakumbuka Salvatore Edward alifunga, Idi Moshi baba mume wa mtu, mume ndo alikuwa bwana harusi.
Dokta Mnyamwezi.
Alafu goli la tatu alifunga Kalimangonga Ongala. Akiwa mdogo sana ametoka Bajalo kuja Simba, kuja Yanga, Yanga wakaenda naye Uganda kwenye CAF, kwenye kombe la Kagame. Wakati huo inaitwa klabu bingwa barani Afrika.
Yanga amechukua ile.
Yes, alichukua Uganda, yes.
Yanga ikacheza story moja ile.
Tembele. Tembele nitaongea siku nyingine hiyo story ukitaka. Huo unakuja pia kuzitaka hizo. Sawa eh? Kwa hiyo siku mpira ulikuwa umepigwa mrefu na Anuari Awazi wa kutiririka ule.
Najifunza. Maana leo umeniulia story yote nabaki na story hii. White TV.
Sawa. Ule mpira uliopigwa mrefu, Kalimangonga akatoka pale akaukimbilia kule kama kwenye kibendera, lakini amebakia kwenye goli sababu ilikuwa wanashambuliwa Yanga. Kwa akawai akapigwa ndefu. Kwa Kalimangonga ni kijana mpya, mpya namna mbichi.
Kwa kama counter hivi anakimbia.
Yes, akawai kule. Sasa wa mawili amebaki Mohamed Mameja na George Magere Masatu. Nani aende? Ikabidi George Magere abaki kidogo, afu akaenda kipa akapigwa tobo.
Kipa na beki. Kwa ikabakia beki
Sasa George Magere huwezi kudaka, imepigwa jiwe, kapiga jiwe hivyo hivyo golini karibu na kona, kapiga hivyo hivyo. Kalimango kapiga hivyo hivyo.
imo.
Kamba ya tatu. Hiyo siku half time Marota alipewa mpira atoe show.
Utasoma.
Ball juggler, ita ball juggler.
Ball juggling.
Unajua bana ball juggler wewe? Bwana alipiga na dadana mpaka kipenga cha kurudi watu ndani. Dakika 14. Tata.
Mpira ukae chini.
Na kapiga raba tu na jinzi. Kama mimi hivi.
Kapiga mpira dakika 14.
Nakwambia na hesabu moja ile ya watu kutoka na kurudi. Kama sio 13 dakika 14. Na anachezea mpira, sio anaupiga tu dadana, yani unaitwa huku na urudi.
Na hajaandaliwa kwa viongozi wa sikukuu.
Ai. Alikuwa amekaa tu kwenye benchi, alikuwa anaumwa. Marota soma ball juggler. Yaani hakuna mchezaji ambaye alikuwa hana AKA.
Kwa kila anachokifanya.
Kwanza chukua hilo. Yes, watangazaji kabisa kina Chazi Hilary hiyo.
Najua Nkamia na Swedi.
We bwana wewe. Bwana bwe Said Mu. Yaani mpira ule unasikiliza redio unaona kabisa hapa hiki hapa kitendo hiki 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 hiki. Hiyo Miss Tobias Gagarino wewe bwana bwana. Hivi kama Sunday Manara computer.
Kwenye kiza zama za kiza zile.
Kompyuta hiyo uliiona wapi?
Lakini mwamba alipewa jina hilo.
Kweli upele.
Charles Boniface Master. Yaani lazima kuwe na kitu mbele hapa.
Ile unapewa kitu chako hivi. Huyu master huyu.
Sikiliza, Godwin Aswile Mlimba. Yaani hilo akikulimba babu kama lile Scania. Kwanza Scania.
Oh!
Kwanza jina lake ilikuwa inaitwa Scania.
Kumbe Mlimba kwamba akikupitia zama hizo skania kweli.
Kwanza hiyo Scania hiyo 101 sijui ile. Akikukuta Godwin Aswile akikukuta.
Kama kimbunga.
Godwin Aswile akikukuta. Kuna mchezaji alikuwa Yanga anaitwa beki anaitwa Salum Kabunda Ninja Kichaa.
Ah, huyo nimesikia.
Mwanae baba yake Salum Kabunda huyu.
Hiyo neno ninja hilo nimeshalisikia hilo.
Sasa kabla ya Ninja kuna Kichaa.
Hakuna kichaa?
Salum Kabunda Ninja Kichaa. Ninja Kichaa. So ninja tu Kichaa. Kamuuliza Edward Chumila, rest in peace.
RIP.
Anaruka flying kick zile anachukua mpira tu kapa.
Van Damme.
Asoke kasura shauri lako.
Ninja alafu kichaa.
Babu, unakumbuka maninja?
Shakshum.
Anapotea yani pap.
Bado hayupo.
Basi umekula rafu unatoka damu lakini mpira umechukuliwa na hujachezewa rafu. Yaani watu walikuwa na talent, jitihada, nguvu, pace, energy, pace.
Ilikuwa ni kubwa sana.
Kila kitu. Babu, sijawahi shuhudia katika maisha yangu katika penalti nilizozishuhudia 110 na za Hussein Masha. Na maanisha kuanzia mazoezini Simba, mazoezi ya timu ya taifa pamoja na Simba ikicheza mechi. 120 na penalti nimezishuhudia kwa macho yangu. Sijawahi kuona gongesha mwamba wala kakosa wala kipa kadaka. Njoo mpaka asubuhi mfunge kitambaa ndani. Hussein Masha.
Hajawahi.
Smart boy, maliza mbele pale. Mweupe mzuri, mchomekea namna hii, smart namna hii. We bwana we unapigiwa soka hapo mpaka asubuhi. Yanga walikuwa na mchezaji anaitwa Isa Asumani. Isa Asumani, kiungo wa mkabaji.
Asumani.
Mdogo wake ni Kasongo Asumani, yuko Simba.
Okay, familia.
Kwa kaka mtu yuko Yanga holding midfielder, mdogo mtu fubeki wa kulia yuko Simba.
Anamkaba mdogo wake. Mdogo wake anashambulia.
Sasa inacheza Simba na Yanga, wewe mchezee rafu kaka mtu yule Kasongo, yule Isa. Ndio utamjua Kasongo ndugu yako timu moja.
Anakushanjia.
Ah, we bwana, mimi nimeshuhudia mechi kama 10 hivi mtu anakula kichwa. Umemchezaje rafu kaka yangu?
Inakuwaje kitu kama familia wewe inakuwaje? Yaani rangi yako tunavaa pamoja ndio umrukie kakangu hivi? Ah, mimi sielewi.
Sasa kuna wewe Ramadhan Reni huyo, miguu yake iko inatazamana hivi. Rest in peace bro. Hivi.
Ana utegi wa ndani wanasema.
Uchukue mpira hadi asubuhi. Hivi.
Kama anacheka kesi.
Nyinyi mimi nimeenjoy nyinyi na haki ya Mungu nimeenjoy kwa sababu ilinipa sababu ya kuona nilikuwa nadiriki kukufuru kusema kwa nini mtu kama Hussein Masha yupo Simba halafu Townsend yule mchambuzi yule yupo Spurs au Aston Villa.
Umeona? Townsend siko Spurs. Anakimbia.
Yani kwa nini yuko Aston? Yani kwa diriki hivyo kabisa.
Uko unaona hapana.
Yani John O'Shea yupo Manchester halafu Pawasa yuko Simba.
Mungu uko Manchester. Mimi pasa nimemuona na Amri Saidi na kina Costa niliona balaa. Mimi Costa nilikuwa naona bonge la beki.
Da.
Kumbe kuna miamba ipo nyuma.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Monja Liseki.
Monja baba Liseki.
Mungu we. Bami nimeona. Unamjua Bakari Malima Jembe Ulaya Senge Ntongo wewe bwana we.
Nasikia una alikuwa akikuvagaa umeumia.
Seki Rojo Chambua
Na kweli ni chambua. Hiyo chambua imeongezwa au lake?
jina lake, ila amelifutendea kazi.
Na wale majina naumba. Nasikia naye alikuwa smart sana mchizi. Kimuona hivi mzuri hivi brother meni shule imeenda.
Silvatus Ibrahim Polisi. Kuna mtu alikuwa Silvatus Ibrahim Polisi. Huyo namba 6 kweli polisi shahai. Bwana huyo polisi.
Kwamba
Kana kwamba kabisa nakwambia Silvatus Ibrahim Polisi. Bwana polisi, upiti ndata. Unajua ndata eh?
hapana.
Upiti. Yaani ukutani na mabeki wake na kipa.
Wewe unakuwaje?
Yaani sijui walipewa nini. Kuna mtu anaitwa Salvatore Edward huyo.
Ah, huyo doctor, huyo miongoni mwa watu ambao nimewashuhudia mwishoni Moro United sijui ile.
Inapigwa kona, inapigwa kona, kipa anacheza, si unajua ile bounce ile.
Kana alikuwa anapiga sana huyo muone.
Alafu ile ikija hivi, si mnakuja kumvamia. Yaani anainywa, anaileta huku Magomeni.
Anaita
Bwana we, bwana we, bwana nyinyi jamaa, mimi nimeona mambo nyinyi.
mbona Magomeni?
Nyinyi niacheni nyinyi, nimeona mambo mimi.
Bwana Justin tutamaliza. Atamaliza. Nimeenjoy sana, nimeenjoy sana.
Nitatafuta niwe napata TBT fulani hivi hasa hasa nikiwa na relate wachezaji wakubwa.
Leo ni Flashback Friday, kwa lazima tukumbushane.
Nimeenjoy sana just in case ukiacha zaka za kazi, basi ni mtu mwingine ambaye kanadisia viondo vingi vya zamani, lakini umemsikia pia akizungumza namna ambavyo kocha Benchika na Gamondi, namna ambavyo Simba wanajitafuta kwenye nafasi yao, lakini namna ambavyo Gamondi kashaipata rhythm ya klabu yake ya Yanga, kwa sababu fainali ni tarehe 13 panapozima na wake Mwenyezi Mungu tarudi hapa nyuma nyuma aje kunipa tathmini ya kila anachokiona kuelekea kwenye mchezo wa fainali wa Mapinduzi Cup 2023 24.
Kuna mmoja lakini haingii.
Nani?
Sasa hapo mimi ndo kwa sasa hivi
Sasa mmoja huyu yupo kushamuona. Wewe sasa sema hujasikia, sijui hujasikia hapana matatizo. Nani?
Kuna mmoja achezi fainali.
Kubwa wawili.
Mtarudi. Kuna mmoja achezi fainali.
Ila kuna mmoja anaenda fainali.
Kuna mmoja ataenda kwa sababu kuna njia atapita ambazo rahisi. Lakini kuna mmoja anapita kutana chuma aendi.
Azam. Azam na Simba si ngoma ngumu hiyo.
Nikwambia je, kuna mmoja aendi.
Kuna mmoja aendi. Yanga na Singida rahisi.
Nyepesi.
Kweli?
Nyepesi, nyepesi sana.
Singida ametoa macho sana juzi.
Yaani sisemi kwamba Singida hawana uwezo. Yaani sasa hivi yani ichukuliwe combine, yani ili turahisishe muda kule, tuje tuwae nyumbani.
Kwamba tuchukue.
Itengenezwe combine ya timu zote zilizopo Mapinduzi. Afu Yanga waruhusiwe kufanya matayarisho kama ya siku mbili, anachukua kombe.
Kwa kikosi kile kile cha juzi cha jana au
Sikina Aucho nao wanapiga simu wanarejea.
kwa booster zima inarudishwa hapo sasa kwamba uruhusiwe itaweza combine huko FC MB
Wapendwa kama sio wape siku hizi mbili ya kufanya matayarisho ya kuita watu wao.
kwamba Pacome njoo, Stephen njoo, Diarra kwenye nyavu bila wala AFCON.
Waloenda AFCON wachana nao.
Justin yeye
Kwani kipa nani hayupo? Abu Twalib Msheri hayupo? Tuanze basi. Abu Twalib hayupo?
yupo, Msheri yupo.
Yao Kouassi, Lomalisa na Kibabage, Kibwana Shomari.
Yupo. Wapo. Yupo.
Katika hiyo orodha nilokutajia mafubeki hao wanne hawachezi timu gani katika hizi nne kubwa?
Wapo.
Yao Kouassi, Lomalisa, Kibabage na Kibwana Shomari.
Ya Okwasi anacheza timu zote. Lomalisa anacheza timu zote. Lakini kwangu mimi Kibabage hawezi kwenda kuingia kwenye upande wa Shabalala.
Sijasema kuanza kumtoa. Anacheza Simba acheze.
Wanacheza kwa maana kwa quality.
Kwa sabu zao zinapata sabu.
Sasa mabeki wa katikati tunapata shida.
Na wale wa kwanza wanaanza. Gifti. Umeniambia mwenyewe hapo, kumbuka kuna mtu amemchukua Kongo beki wa wakati.
Sawa.
Shemaloni na Gift kuna tofauti gani? Si nafasi tu ya muda wa kucheza. Kwanza juzi umemwona ule mchezo wa kwanza? Ile calmness yake, mchezo wa pili sorry. Ile 1-0 ya Kibabage.
Si mechi sikuwa haina tempa ya juu sana. Yanga sio itawala simu kubwa.
Uwezo wa mtu shehe unatubili mechi. Basi twende mimi na wewe tukacheze.
Wapi mimi kitambi hichi nawezea wapi kaka?
Ndio maana nikakwambia. Haya.
Mr Boy. Gift mimi nafikiri ni bado tuone tena.
Haya.
Mimi nataka mechi ya robo finali au nusu finali.
Sawa.
Nione akicheza.
Sawa. Katikati Pacome yupo hayupo?
Pacome tunambua ipo Zanzibar ila hajaanza kufunda.
Hayupo, yupo.
Yupo.
Aucho,
Yupo.
Abubakar Salum Shoboy, Mkude.
Yupo. Yupo. Mauya yupo.
Sawa eh? Hamna alopungua katikati.
Hapo hapo.
Winga zao ukiondoa Aziz Ki.
Umeongezeka Okra. Ameongezeka Okra, Ducapel yupo.
Kwa Aziz Ki.
Max Nzengeli mwenyewe yupo. Kwa maana tafasiri Ducapel Moloko yupo kama Kalambwanda.
Morocco, Mzize,
Kama Kalambwanda.
Faridi Musa,
Kama Kalambwanda.
ko kapungua nani?
Pale kapungua nani kwenye eneo la ushambuliaji la Aziz Ki ndo hayupo.
Ambaye
Pacome yupo. Na kwenye eneo la goalkeeping ndio sema kaka mkubwa.
usisahau kina Bajana, kina Faisal nao hawapo, kina Chama.
Kwa hiyo kumbe. Bwana brother Justin Case wajikusanye combine fulani.
Nimekwambia wajikusanye. Kuna mtu finali haendi.
Kuna mtu nitakuja hapa muda ukiona mwishoni. Bwana huyu ni Justin Case once again. Mfuate Instagram, mfuate kwenye vipindi vyote vya kimichezo vya East Africa TV na radio.
Radio na TV.
Si ndio? Na kipindi mimi ninachokienjoy zaidi kukusikia ukiwa unaongea vizuri. Yaani ukiwa unanifanya nikusikie sana kile cha usiku.
Kipenga.
Huku mchana naona kama mashabiki wanakubanaga banaga hivi, yani naona wanakubana bana, lakini pale jioni naona unajiacha na unakuwa na mijadala mikubwa sana kabisa, masaa mawili na yes kabisa, unyama ni mwingi sana.
Tuna muda mzuri pia, masaa mawili. Tunakutana vyuma pale makachero wa kimataifa kabisa. Yupo Abisai Steven Jr, Saidi Vani Msumi hosti, anakuwa Ibrahim Kasuga Bonaventure Genius, mtaalamu wa michezo, mtaalamu wa East Africa Radio, East Africa TV, anakuwepo yupo Samuel Rashidi, Eben Ernest, Martin Mwakiposa, Nsajigwa Senior.
Oh yeah. Oh yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo ukipangwa kwenye Ya watu watatu.
Ujue shughuli.
Kiti lazima ukiwashe moto, mic itembee, iseme kabisa bro, basi.
Bana, hadi wakati mwingine mimi sina la kusema. Nyuma kamera ipo Kisingo Grapher, Kisingo Man. Huu ni mwaka 2024. Usiumizwe na makovu ya 2023. Simama, tafuta mafanikio yako ya 2024. Na mafanikio yako usiangalie kwa jirani yako. Kama level yako ya shilingi 1000 ikifika 2000 umefanikiwa.
Keep moving.
Mwenye laki kwenda 500,000 yamefanikiwa kwake. Hadi wakati mwingine, lazima gunzi. Bye.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.